Naam, kama bado hujasubscribe, nakukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Na leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mti wa mchungwa. Na imani mti wa mchungwa watu wote huwa mnaofahamu mti huu, na lakini tunajua tu kwamba tunatumia matunda yake kama chakula, lakini pia mmea huu una faida zake nyingi kitiba. Lakini mimi leo nakuletea faida moja tu ya mmea huu, na kama mtapendezewa basi panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, masiku mengine naweza nikaleta faida kibao za mti huu. Na mti huu una faida ya kutibu ugonjwa wa UTI sugu. Naam, kwa wale wanaosumbuliwa na tatizo la UTI sugu, basi unaweza ukatumia mizizi ya mti huu wa mchungwa. Naam, kuna wengine watakuwa wanasumbuliwa na tatizo hili la UTI, utakuta ameenda sehemu kibao kibao, washatumia dawa za asili, wameenda mahospitali, wamechomwa hadi masindano, wanapata unafuu tu, lakini tatizo bado lipo. Basi cha kufanya unatakiwa uchimbe mizizi yake. Ukishachimba mizizi yake hiyo, utaikatakata, utaiosha. Ukishaiosha utatia katika chungu. Ukishatia katika chungu na utachemsha na kunywa. Hapa cha kufanya inategemea na nafasi yako iko vipi. Kama nafasi unayo, unatakiwa uchemshe asubuhi, mchana, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni, au asubuhi na jioni. Inategemea na hilo tatizo lako kwamba lina muda gani. Kama tatizo lako kwamba lina muda mrefu sana, unaweza ukatumia tu asubuhi na jioni na mambo yakawa mazuri. Lakini kama lina miaka, unaweza ukatumia kwamba asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi mfano unaweza ukatia maji ujazo wa glasi kubwa, ukatia mule, kishachemka na pungua kidogo, unaipua, unaweka chini, yanapoa. Yakishapoa unachukua unakunywa. Ile mizizi unaenda kuhifadhi. Ile sufuria kama utataka labda iende ikatumike, sio mbaya, itaenda kutumika. Jioni vile vile utachukua utaitia kwenye sufuria, utafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa muda wa siku 7. Lakini mwingine ambaye asiyekuwa na nafasi anaweza labda akachukua mfano mizizi ila iwe mingi, maji mfano chupa lita 1 ile akajaza. Akishajaza anatia mule, akishatia yatachemka, yatapungua kidogo. Akishapungua kidogo, basi yeye atatumia kunywa maji hayo mdogo mdogo mpaka yanakwisha, maanake kwa muda wa hizo siku 7. Lakini sasa lazima itakuwa itachacha, lazima itachacha. Kwa hiyo sasa labda sengine kama una chupa ya chai, tia kwenye chupa ya chai ili isichache. Lakini kama ile mizizi unaweza usiitupe, unaweza ukaiweka pale ambapo utavoona imechacha, basi unakuwa unabadilisha ile, unamwaga, unaichika tena nyingine mpya. Kwa hiyo utafanya hivyo hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na mtumieni dawa hii, itawasaidia. Msidharau labda saa nyingine kusema labda mti wa mchungwa tunauona au nini. Wengine wana ile kukariri kusema labda mti kama kuona mti wa mchungwa bana umeni kadhaa ni nini. Kwa hiyo anakuwa na udharau kutokana na uona muda wote upo nyumbani kwake, ipo kama hivyo. Kwa hiyo chimba mizizi, tumia na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na mimi sina mengi zaidi, bali naishia hapa. Tuendelee na tukutane au swaumu tena ishapanda. Asanteni jamani.